Amenibadilisha, amenibadilisha.
Bwana Muumbaji, Bwana Muumbaji, tunaumba.
Ni miaka mitatu ya sherehe ya huduma ya mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumefika katika hema lako hapa na baada ya kusikia miaka mitatu unasherehekea, Bwana amekusaidia.
Yeah.
Unapenda kumwambia nini mtazamaji ambaye sasa anakutazama na angependa kusikia sherehe hii ambayo umeiandaa na sasa kuna watu wengi wamefika hapa?
Kwanza, jambo la kwanza napenda nimshukuru Mungu kwa wema wake aliyotusaidia kwenda pamoja nasi miaka mitatu. Miaka mitatu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Ametusaidia, ametuwezesha. Tulianza wachache, nilianza mimi na familia yangu. Yaani kweli nilianza kanisa mimi na mke wangu, na watu wamejaa na wanatupigia makofi mawili tu, wandugu kweli. Lakini taratibu Mungu akaanza kuwaleta watu, wakaanza kuniunga mkono, na Bwana akaendelea kuvuna watu. Mwisho wa siku kanisa limeongezeka
Nikitazama nyuma nilikotoka, ni neema kuwa hivi nilivyo, kanitoa chini huyu Mungu.
kwa kubwa, tulikuwa tuna kitu, sasa tuna kitu. Kwa hiyo tunataka tuchukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea kwa miaka hii mitatu. Kwa kweli ni hivi.
Sawa, okay, hongera sana. Mimi pia nichukue nafasi hii kukuambia hongera, na pia mtazamaji wa Kesi TV naamini ata comment hongera kwa huduma ya Mungu.
Asante. Yes.
Kuna changamoto ambazo umezipitia ndani ya miaka mitatu. Ni changamoto gani ambazo hutakaa uzisahau, lakini pia unamheshimu Mungu kwa kupitisha kwenye hizo changamoto na ukavuka salama?
Yes.
Zitaje tatu tu.
Jambo la kwanza, kama nilivyosema hapo awali kwamba Mungu ametuvusha kwenye vitu vizito sana. Mahali hapa tulianza bila chochote. Tulikuwa tunakodi vyombo, tunakodi viti, tunakodi hema, tunakodi wapiga vyombo, kila kitu hatukuwa nacho zaidi ya kuwa na Mungu peke yake. Lakini kitu cha kwanza ambacho Mungu ametutendea, kwanza ametupa vyombo, ametupa jengo, ametupa viti, ametupa wapigaji. Tulikuwa tuna kwaya hata moja. Leo hii tunazungumza tuna kwaya 6 ndani ya kanisa moja.
Wow.
Kwa hiyo jambo la kwanza namshukuru Mungu sana. Jambo la pili ninalopenda kumshukuru Mungu sana ni Mungu kunipa watu wenye moyo wa kufanya kazi. Kwanza haya ni majembe. Wanafanya kazi ya Mungu, wamenifanya mimi kama mchungaji wao, kazi yangu kuwa nyepesi sana. Kuna mambo na kutaga tu amesha. Unajua unaweza kuwa na watu lakini wale watu hawana moyo wa kufanya kazi pamoja na mtumishi wao. Mara nyingi nimeona watu wengi wanatumia neno tunaenda kuabudu kwa fulani, kwa fulani. Hiyo slogan si ya huwa nashindwa kuielewa na siipendi sana, kwa sababu kanisa ni la Mungu. Hatuwezi kusema tunaenda kuabudu kwa fulani, tunaenda kuabudu kwa Mungu. Wana studio yao, wana kila kitu kinachomhusu mwimbaji, wako vizuri. Na nikiendaga pale naenda na tuna kifua kabisa. Na walea mimi kila mahali wanapokwenda wanajitambulisha kwa jina langu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaposema tunaenda kuabudu kwa mwamuzi, maanake wale watu wanaamini ile kanisa sio lao, ni kanisa la mwamuzi. Na unaweza ukashangaa kuna vitu vingine ambavyo wao wanakwepa kujihusisha kwa sababu sio kanisa lao la mwamuzi. Wao wanajikuta wao ni kama wapita njia tu. Lakini akisema tunaenda kanisani kwetu. Nashukuru Mungu, washirika wa kanisa hili wamelifanya kanisa likuwa ni kanisa lao. Hicho ndio kitu cha kwanza, namshukuru Mungu sana kuwafanya watu kuelewa kwamba huduma hii au kanisa hili kuwa ni la kwao. Wao ndio watu wa kwanza kuwajibika Kwa mambo yote. Wamenifanya mimi mchungaji kazi yangu kuwa nyepesi sana. Hilo ni jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu sana. Jambo la tatu na la mwisho nalopenda kumshukuru Mungu ni juu ya wenyeji wa mji huu walivyotupokea. Wametupokea. Mara ya kwanza hatukueleweka. Hatukueleweka. Lakini baadaye ilipoonekana nia yetu ni nini, jamii iliyotuzunguka imetupenda. Na hivi ninavyosema leo walikuwa wengi kadha wa kadha humo, wala sio washirika wa mahali hapa, wana makanisa yao, lakini kwa sababu ya upendo na kutuelewa walikuwepo hapa. Kwa hiyo jambo la tatu, namshukuru Mungu sana kwa hayo makubwa.
Oh, asante sana. Mungu akubariki sana. Moja kwa moja kutoka eneo la tukio hapa katika kanisa la RGC. Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Mchungaji Mwamuzi, yani Mwamuzi. Kama unamsikia sehemu mbalimbali basi ndo huyu hapa. Naam. Break.
Tafadhali subscribe.
Na mtazamaji wa KSTV, tupo live hapa kutokea studio zetu za KSTV na CB Production. Yes, tunakurushia live sherehe hii ya mtumishi wa Mungu Pastor Steven Mwamuzi. Na mtazamaji wangu wa KSTV, miaka mitatu kwenye huduma ya mtumishi wa Mungu mchungaji anaitwa Mwamuzi. Na tumefika hapa Mabibo Hostel kwenye kanisa la RGC, na unaoona hapa ni watoto wake wa kiroho, ni vijana anaojivunia. Mchungaji, hongera kwa watoto wazuri.
Yeah. Mungu mwema, tunamshukuru Bwana kwa kiasi kikubwa.
Naona wanakupenda sana, alafu wanafanana na wewe.
Yes.
Ungependa kusemaje sasa kuwazungumzia watoto wako mbele yao sasa hapa, ili nao pia waweze kusema baba yetu leo?
Kwanza haya ni majembe. Wanafanya kazi ya Mungu, wamenifanya mimi kama mchungaji wao kazi yangu kuwa nyepesi sana. Kuna mambo na kutaga tu wameshafanya.
Ndio. Okay, kauli mbiu ya kwenu hapa ikoje?
Kauli mbiu inasema wana muumbaji, wana muumbaji, tunaumba. Haleluya, haleluya.
Kama mbeba maono mchungaji, mfafanulie mtazamaji wa KSTV angependa kujua wana wa muumbaji tunaumba.
Ndiyo.
Wow, ni nzuri, amazing. Ina maana gani?
Maana yake ni kwamba maandiko anasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama Mungu alikuwa muumbaji, na sisi ni waumbaji. Tunaumba, tunaumba kwa maneno, tunaamini katika kusema, tunaamini katika kutamka. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno, na sisi tunaendeleza uumbaji wa Mungu kwa kutamka maneno. Tukisema iwe, inakuwa. Ndio maana tukasema kuanzia sasa tutajiita wana muumbaji, na ndivyo tulivyo.
Wow.
Na ndivyo tulivyo.
Makofi jamani, makofi. Basi mchungaji, asante. Kauli mbiu ni nzuri na vijana wamechangamka, wanampenda Yesu.
Yeah.
Unawalisha chakula ambacho hakijatiwa maji wala nini, ni chakula kizuri, ndio maana wamenawiri.
Yes.
Na wengine wembamba nje, lakini ndani naamini hatari sana.
Kabisa. Ndani wamenenepa hawa kabisa.
Basi Mungu akubariki sana.
Amen.
TV hii inaeneza Injili na tumeanzisha huduma ya uinjilisti mtaa kwa mtaa, na tumeshaanza Dar es Salaam, na naamini vijana hawa pia tunaweza tukafanya kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa kuwa tukija hapa tunaweza kwenda mitaani kuwaleta watu hapa kwa Yesu. Vipi, uko tayari kuwatoa vijana hawa tuweze kuleta watu kwa Yesu zaidi?
Na hii ndio kazi wanaotakiwa kuifanya, na huo ndio msingi wa kanisa letu la RGC Tanzania.
Ndio. Yeah, ndio.
Kama umesikia risala yetu nasema tumekusudia au tumedhamiria kuinua kizazi kipya
Kuinua kizazi kipya na kukijengea misingi imara ya kimungu kwa lengo la kuendeleza Injili iokoayo.
kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tuko tayari kuhubiri Injili wakati unaofaa na usiofaa. Amen.
Amen. Basi kama mchungaji ameruhusu, basi tuseme kwa pamoja tupo tayari kuhubiri Injili Yerusalemu na wapi?
Misho ya dunia.
Tuseme hivyo. Kwa pamoja.
Kwa pamoja tuko tayari kuhubiri Injili Yerusalemu na mwisho wa dunia.
Tafadhali subscribe.